Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii kuunga mkono hoja ya kumteua Injinia Koome kama inspekta mkuu wa polisi. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja hii kwa sababu kulingana na ripoti ambayo imeletwa hapa bungeni na kamati maalum, Injinia Koome ana tajriba ya kuchaguliwa kama mkuu wa kikosi cha polisi nchini Kenya. Mheshimiwa Spika, kutokana na ujuzi wake na miaka yake mingi aliyofanya kazi ya polisi, hiyo inampa uzoefu wa kuweza kufanya kazi hii bila matatizo yoyote. Mheshimiwa Spika, kikosi cha polisi kina changamoto nyingi Mheshimiwa Spika. Kwa mfano kule kwetu Mombasa kuna changamoto za madawa ya kulevya, matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana, ambapo mihadarati hii inauzwa na watu wakubwa ambao wana uwezo wa kuhonga polisi kiasi ambacho madawa yanauzwa kiholela. Mheshimiwa Spika, mikakati mingi ambayo sisi kama viongozi tumeweka kupambana na madawa haya, Mheshimiwa Spika, imeweza kuambulia patupu kwa sababu polisi wakiwakamata watu hawa mara nyingi huwaachilia kwa sababu ambazo si za kimsingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunatarajia kwamba afisa huyu mpya atakayeteuliwa ataweza kupambana na hili janga la madawa ya kulevya katika Mombasa na pwani nzima kwa jumla. Mheshimiwa Spika, vile vile kulikuwa na vilio vya mauaji ya kiholela na kupotezwa kwa vijana, hususan wale wanaosemekana wana itikadi kali. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo tumezungumzia mara nyingi na nafikiri kulingana na maelezo aliyotoa katika mahojiano yake juzi na jana, ana uwezo wa kuweza kulitatua tatizo hili ambalo ni kubwa.